Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi ya kukutana hapa asubuhi hii ili kushiriki katika hafla hii ya historia kwa ajili ya watoto walioko mbele yetu. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeendeleza jitihada za kutoa huduma za kibingwa nchini, ambapo hadi kufikia leo kwenye huduma upandikizaji wa vifaa jumla ya watoto 41 na mtu mzima mmoja wameshapata huduma hii. Jitihada hizi ni katika kuendeleza azma serikali katika kuhakikisha huduma za kibingwa zinaendelea kutolewa hapa nchini. Pamoja na hayo, jambo kubwa ambalo tunaliona ni kuwa sasa wataalamu wazalendo wanatoa huduma hii wao wenyewe bila kutegemea wenzao kutoka nje, kwani tayari wameshajengewa uwezo wa kuweza kufanya upandikizaji huu wao wenyewe. Hatua hii inaashiria kuwa sasa huduma hizi nchini zinafanyika katika mfumo endelevu unaowezesha wataalamu wa ndani kufanya wenyewe bila kutegemea wataalamu wa nje. Huduma hii sasa inafikisha miaka 4 tangu kuanzishwa kwake hapa nchini. Huduma hii ilianzishwa mwezi Juni mwaka 2017 ambapo wagonjwa 41 wamepandikizwa vifaa hivyo, ikiwa ni sawa na asilimia 82 ya wagonjwa 50 ambao walipelekwa nje ya nchi katika kipindi cha miaka 13 tangu serikali ilipoanza kupeleka wagonjwa hao mwaka 2003 hadi 2016. Katika wagonjwa hao 41 waliopandikizwa vifaa hivyo, wapo wagonjwa wanne waliolipia wenyewe huduma hiyo kwa asilimia 100, na wagonjwa wengine 37 walilipiwa na serikali, kila mmoja pesa za Kitanzania shilingi milioni 37, ambao ni sawa na shilingi milioni moja, shilingi bilioni 1 na milioni 300. Kama wangeenda nje ya nchi, serikali ingalipia wagonjwa 37 kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 700, kwani huko gharama yake ni shilingi 100 milioni kwa mgonjwa mmoja. Kwa hiyo kwa wagonjwa wao kufanyiwa hapa, serikali imeokoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 400 kwa sababu huduma hii imefanyika hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi gani huduma kufanyika hapa nchini, serikali imeweza kuokoa pesa hizo ambazo zitatumika katika maendeleo mengine ya Watanzania. Hospitali imehakikisha utoaji wa huduma hizi unazingatia mahitaji ya uwezo halisi wa wagonjwa. Mgonjwa anahitaji huduma hii ambapo kwa sasa inagharimu mgonjwa kiasi cha shilingi milioni 37. Ikiwa gharama hii ni kubwa kwa kuwa kifaa pekee kile cha kusikivu kinachowekwa kwa mtoto kinagharimu shilingi milioni 31, na milioni 6 iliyobaki ni kwa ajili ya huduma ya upasuaji. Napenda niwahakikishie kuwa tutaendelea kutoa huduma hizi na kuwafikia wananchi wenye uhitaji. Niwaombe wazazi na wazazi wa watoto waliopata huduma hizi kuwasaidia watoto wao ili kutunza vifaa hivyo na kufuata masharti wanayopewa na wataalamu ili viweze kuleta tija iliyokusudiwa. Kama nilivyokwisha kuona, vifaa hivi ni gharama sana. Kwa hiyo kama kikiharibika, ina maana mtoto itabidi arudiwe tena kupata kingine, ambayo gharama ya pili angeweza kufanyiwa mtoto mwingine. Kwa hiyo wazazi lazima mwatunze vizuri watoto hao. Hii itasaidia watoto hawa kwa sasa kuwa sawa na watoto wengine, hatimaye kushiriki vizuri katika maisha ya kawaida ikiwemo shule, na hivyo kupata wataalamu na viongozi wa nchi kutoka kwa watoto hawa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi kwamba shughuli ya kuwasha vifaa hivi vya usikivu imefunguliwa rasmi. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mkurugenzi.
Inachukua muda, inategemea. Hatufanyi kila wakati upasuaji, ingawa watoto tunawapata kila wakati na tunayo listi, orodha ndefu tu ya watoto ambao wanahitaji huu upasuaji. Kwa hiyo serikali inaponunua hivi vifaa ndipo ambapo tunawachagua wachache kutokana na idadi ya vifaa ambavyo tunavyo ili kuweza kuwafanyia hiyo operation. Kwa hiyo tunapopata vile vifaa tunakuwa tumejiandaa pamoja na wataalamu wenzetu kutoka nje. Kwa hiyo ukisema kama ni operation ya mtoto mmoja kuifanya kuweka kile kifaa cha ndani, kipandikizi cha ndani, kinatumia kama masaa 2 mpaka masaa 3.
Tumeona kwenye orodha ambayo mmetoa.
Kwa mtu mzima, huyu mtu mzima ambaye anafanyiwa kuwekewa kipandikizi cha usikivu, sio kwamba hajawahi kusikia kabisa. Unakuta huyu ni mtu ambaye alishawahi kusikia akapata shida. Mfano, mtu mzima ambaye tumemfanyia alikuwa na changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu, kutokana na dawa aliyopewa ikapelekea kuharibu usikivu wake wa ndani. Kwa hiyo ukitaka kusema changamoto kwenye kufanya wakati wa kufanya operesheni ni kwamba huyu ni mtu mzima, mfupa wake umeshakomaa, kwa hiyo inachukua muda kuweza kuchimba ule mfupa ili kuja kuweka kutengeneza kitanda, tunasema kitanda cha kuweka kile kifaa cha ndani. Na vile vile huyu mtu mzima utakuta kwamba anaweza akatoka damu nyingi, ingawa sio sana wakati wa upandikizaji. Kwa watoto tunaowafanyia, tunashauri kufanyiwa watoto ambao ni kuanzia umri wa miaka chini ya miaka 5. Kwa sababu mtoto anavyozidi kukua, ule uwezo wa ubongo kuweza kupokea sauti unakuwa umepungua. Kitaalam tunaita brain elasticity, spasticity inakuwa imepungua. Kwa hiyo kama utamfanyia mtoto ambaye ni kuanzia miaka tuseme 6, at least tunaishia 6, ni kwamba baada ya hapo, baada ya kufanya hii operation, tunasema kwamba ile operation ni 20% tu, lakini 80% ni kutokana na speech therapy, mtoto anapokuwa akifundishwa kuongea, na hii inafanywa na wataalam wakishirikiana na wazazi. Kwa hiyo huu upasuaji wa kuweka vipandikizi vya usikivu umeanza siku nyingi. Kwa hapa kwetu Tanzania kuanzia mwaka 2003 mpaka 2016 watoto wenye tatizo la kutokusikia walikuwa wakipelekwa India kwa ajili ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Lakini kuanzia mwezi wa 6 2017 huduma hiyo tumeanza kuitoa hapa nchini. Ndio maana tunasema kwamba kwa kutoa hapa nchini kwa 100% ni takriban miaka 4 sasa. Na hii imekuwa ni ya gharama nafuu kwa kuifanya hapa, kama ambavyo umeona kwamba mtoto mmoja alipokuwa akipelekwa nje ya nchi ilikuwa ina gharimu takriban milioni 100 kwa mtoto mmoja. Lakini kwa kufanya hapa ndani nchini inagharimu shilingi milioni 37 kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba gharama zimepungua sana ambapo tangu tumeanza kufanyia hapa nchini Tanzania. Unaona kwamba hata mtu unapotumia headphone, unapoongeza sauti inafika mahali itakuchorea alama nyekundu kwamba ni hatari, kwamba ile sauti unayosikiliza sio ya afya kwa masikio yako ya ndani. Kwa hiyo na hii pia inapelekea kwamba sasa hivi tunawapata watu wazima, wanafunzi, watoto wa sekondari, wa shule za primary wamepoteza usikivu, na unapojaribu kuangalia unakuta kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa akitumia earphone kwa sauti ya juu na kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaporudi katika viwango vya sauti vya kusikiliza, kuna viwango mbalimbali ambavyo kitaalam kwamba ni vya kawaida kabisa, haviwezi kukuletea shida unaposikiliza, lakini unaposikiliza kwa sauti ya juu, kila kiwango cha sauti kina muda wake ambao ukisikiliza kwa muda fulani hautaweza kuletea madhara, lakini ukisikiliza kwa muda mrefu itakuletea madhara. Mfano vile vile nikiongelea kwa habari ya sauti, kwa wale ambao wanahusika na tuseme labda ulipuaji wa mabomu. Tunajua kwamba bomu linapolipuka sauti yake ni ya juu sana. Sasa huyu mtu anaweza akapoteza usikivu pale pale. Kwa hiyo
Na tuambie trend ya saizi wagonjwa kama umesema mnapokea wagonjwa wengi, pengine Muhimbili kwa siku mnapokea watu wazima wangapi wenye shida ya masikio ama kwa mwezi ama even per year last year?
siwezi nikatoa takwimu sahihi, lakini utaona kwamba katika kliniki zetu tunafanya clinic siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Katika hizi clinic kwa kila siku hutakosa mtu ambaye watu kati ya 5 mpaka 10 ambao wana shida ya kutokusikia.
Asante. Daktari nani?
Naitwa Evelyn Alois Kahinga.
Daktari wa
Ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya masikio, pua na koo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, na vile vile ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Alois Kahinga.
Mtu wa kwanza aliyofanyiwa tayari anaishi nayo imeshakuwa kwenye miaka 25 30. Kwa hiyo tunasema kama ni lifetime, kwa sababu kikishawekewa ndani mara moja inabaki pale pale. Tuseme labda kile kifaa cha nje ndio labda kinaweza kikapata matatizo ambayo nimeeleza, ni kama maintenance inabidi kufanyiwa, lakini kile kifaa cha ndani ni cha lifetime.
Okay, labda upande umesema zinachajiwa.
Ndio.
Hiyo ikoje? Yani mtu ambaye afahamu zaidi, labda ueleze
Kwa hiyo zinachajiwa kama zile simu unazochaji, kwa sababu hizo ni toleo mpya.
Una charge through wireless, haihitaji kuconnect cable yoyote kucharge. Kuna charger yake unaweka juu yake, kama zile simu za kisasa zina charge overnight masaa 5 na unaanza kutumia asubuhi. Asante.
Ikiwezekana tuhesabie 1 mpaka 10 angalau tuweze kuona kweli ameweza.
Ndio.
Mama, karibu, jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi na tatizo uliligunduaje? Karibu.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Linda. Habarini za leo kwanza, samahani. Wakubwa, shikamoo. Nimefurahi kupata nafasi hii kuweza kuzungumza moja mbili tatu, kwa sababu tunazungumza kuhusu maisha ya mtu ambao ni maisha ya mtoto. Na siku zote mzazi anakuwa anaumia akiona kwamba mwanae hana maendeleo mazuri kama watoto wengine, au yuko tofauti, au ana ulemavu fulani vile. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kufanya kila kitu ili mtoto aweze kukaa katika mstari. Hivyo basi mimi ni mzazi ambayo nilipata shida kidogo na mtoto. Mtoto amezaliwa na tatizo la usikivu, na vile vile tumefuata utaratibu ili mtoto arudi kwenye mstari na aweze kukaa kama watoto wote, kama watoto wa kawaida. Kwa majina naitwa Linda, nina watoto watatu na huyu ni mwanangu watatu mwenye shida ya masikio. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri sana, na siri kubwa ya mtoto kuendelea vizuri ni kufata ushauri ya wataalamu. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kivyako, hata kama sasa hivi dunia imeendelea, kuna internet, kuna media na research, lakini ukifata ushauri ya madaktari, hakika mtoto atakaa sawa. Niligundua mtoto ana shida alivyokuwa na mwaka mmoja. Mtoto haongei, mtoto harespond kwa voice yoyote. Tulivyogundua tukapelekwa hospitali Muhimbili, tukafata uongozi wote mpaka tumefika kwa wataalamu wengine, na tunashukuru Mungu alifanya upasuaji. Baada ya kufanya upasuaji, process ni ndefu sana. Nataka niwaambie tu wazazi kwa ufupi kwamba tunapozungumzia kuhusu speech therapy ni sio kitu cha kawaida. Ndio maana inaitwa intensive speech therapy. Maana yake lazima uzingatie kila dakika mtoto wako anaweza kagain hata neno moja, ili uweze kufanya mtoto aweze kuongea mwenyewe. Kingine ambacho naweza nikaongeza kwa ufupi ni kwamba unapomfundisha mtoto, unapokaa karibu na mtoto, wewe kama mzazi, mtoto unaweza ukashangaa mtoto anaweza ka construct sentence yeye kama yeye kutokana na vitu ambavyo amemeza au alijua. Mwanangu kuna mambo anasema mimi sijamfundisha, lakini nashangaa anazungumza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameweza kukopi na mazingira na ameweza kutambua na effort ambao mzazi amefanya. Sijui kama naeleweka mpaka hapo. Labda sieleweki kwa sababu process bado ni ndefu. Amefanya upasuaji, it's been 2 years, lakini still mimi naendelea kufanya speech na mtoto. Haimaanishi kwamba mtoto unapofanya speech ni kama ulivyoambiwa, inatakiwa uhakikishe mtoto amekaa kwenye mstari. Haya, njoo Navin. Unaitwa nani?
Naitwa Navi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 4.
Una miaka 4.
Na miaka 4.
4, usishike, usishike. Hebu kaa vizuri. Umevaa nini hapo? Hapo kwenye sikio umevaa nini?
Nimevaa
Hii hapa nini?
hii hapa mashine.
Mashine ipi?
Mashine ya
Ya? Mashine ya nini? Hebu ongea hapo.
mashine ya
Ya? Anaona aibu kidogo kwa sababu ni mtoto, lakini mnaweza mkaona kidogo kwamba, hebu ongea vizuri. Can you do the presentation? Aya, aya, sawa.
Naitwa Navin.
Angalia pale. Aya. Na nitakusaidia basi, sawa? Aya. Aya, do the presentation.
Naitwa Navin Haya, nina miaka 5.
Naishi.
Naishi Dar es
Angalia kule. Unaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam.
Baba yako anaitwa nani?
Baba anaitwa Mtaposi.
Angalia huku.
Anaitwa Aisha.
Labda kwa ufupi mnaweza mkamuuliza maswali mawili matatu kuhakikisha kwamba anaweza ka respond kwa sound yoyote, kwa sababu ni mtoto. Mbele za watu anakuwa anaona aibu, lakini nikiwa concentrate naye yuko vizuri. Can you count from 1 to 10? Unaweza kuhesabu 1 mpaka 10? Haya, hesabu. 1, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah. Ehe. 10.
Makofi mengi.
Bravo. Hebu chungulia kwanza pale. Mvua inanyesha, hebu kimbia tuone. Hebu angalia hapo. Mtoto lazima ajue anachokizungumza, sio kukalili. Hata shule iko hivyo nahisi. Hata shule usipoelewa utakuwa tu utaandika tu maneno, lakini lazima uconcentrate kwenye kitu ambacho umevaa nini? Umevaa nini?
Nimevaa gauni.
Ya, umeona? Ya, sio kuclaim. Hiyo nimefanya makusudi ili muone kwamba mtoto anaelewa anachokizungumza. Mengine watamaliza wataalam, mimi siwezi nikasema lazima, ila nimefurahi, nashukuru Mungu na serikali pia na madaktari wetu, kwa sababu isingekuwa mashine ya cochlea mwanangu angekuwa hasikii, obviously haongei. Kwa hiyo tunapopata hizo mashine tuzingatie mashine kazi yake. Nimesikitika sana kuona watu wamefanyiwa upasuaji, lakini at the end of the day wanasema mashine haisaidii. Ni kwa sababu wanakosa kufanya speech therapy na mtoto. Mimi nikitembea na mwanangu, watu wote wanajua mwanangu yuko normal, lakini in deep mama yake mzazi najua she's not normal. Lakini kutokana na anavyoongea na mimi nasikia furaha, mtu ananiambia, ah, mtoto okay. Kuna siku nimepanda kwenye daladala, samahani kwa kumalizia. Nimepanda kwenye daladala, mtoto amevaa mashine. Nilijisikia vibaya sana. Kuna mzazi akaniambia, ah, we mama, mbona sister du sana unamvalisha mtoto my earphone size, mtoto mdogo hivi. Lakini inamaanisha kwamba bado watu hawajui matumizi ya mashine. Kwa hiyo tunapopata mashine tuzingatie kwamba ifanye kazi ipasavyo. Mimi mzazi naongea lugha tatu. Mtoto wangu alikuwa wakati anafanya speech alikuwa anaongea English, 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 lakini nimefuata ushauri wa wataalamu, wameniambia no, concentrate kwenye one language kwa sababu mtoto ataenda shule, atakopi katika mazingira. Kwa hiyo sasa hivi nimebase kwenye nani moja, lakini nikiongea na mwanangu leo Kifaransa anaongea. Akitaka kula nikimwambia bon appetit, bon appetit Navin. Merci. This is French. Manake asante. Kwa hiyo natupia tupia maneno kuonesha kwamba kumbe mtoto wangu anaweza na anaweza kafika mbali zaidi. Nashukuru sana, asante.
Asante sana, makofi mengi mengi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.